LAZARO toka nje, we njoo nje. Ni baada ya siku 4 LAZARO ameoza. Martha na Mariamu wakamuambia Yesu, ungalikuwa hapa, ndugu yetu LAZARO asingekufa, sasa ameoza. Yawezekanaje afufuke tena? Aliita LAZARO toka nje, we njoo nje. Ni baada ya siku 4 LAZARO ameoza. Martha na Mariamu wakamuambia Yesu, ungalikuwa hapa, ndugu yetu LAZARO asingekufa, sasa ameoza. Yawezekanaje afufuke tena? Anaweza chelewa chelewa Bwana, lakini saa yake bado ipo. Usife moyo, kwake ni ushindi. Magumu atayarahisisha, kwa wakati wake atajibu. Subiri, subiri ahadi yake. Anaweza chelewa chelewa Bwana, lakini saa yake bado ipo. Usife moyo, kwake ni ushindi. Magumu atayarahisisha, kwa wakati wake atajibu. Subiri, subiri ahadi yake. Mara ngapi umekumbwa na shida ukamuita Bwana kwa maombi ili akakusaidie, lakini ukasubiri jibu lake hadi ukapoteza tumaini kwake Mwokozi Yesu. Leo nakupa tumaini tena, kwa wakati wake atakujalia. Mara ngapi umekumbwa na shida ukamuita Bwana kwa maombi ili akakusaidie, lakini ukasubiri jibu lake hadi ukapoteza tumaini kwake Mwokozi Yesu. Leo nakupa tumaini tena, kwa wakati wake atakujalia. Anaweza chelewa chelewa Bwana, lakini saa yake bado ipo. Usife moyo, kwake ni ushindi. Magumu atayarahisisha, kwa wakati wake atajibu. Subiri, subiri ahadi yake. Anaweza chelewa chelewa Bwana, lakini saa yake bado ipo. Usife moyo, kwake ni ushindi. Magumu atayarahisisha, kwa wakati wake atajibu. Subiri, subiri ahadi yake. Anaweza chelewa chelewa Bwana, lakini saa yake bado ipo. Usife moyo, kwake ni ushindi. Magumu atayarahisisha, kwa wakati wake atajibu. Subiri, subiri ahadi yake. Anaweza chelewa chelewa Bwana, lakini saa yake bado ipo. Usife moyo, kwake ni ushindi. Magumu atayarahisisha, kwa wakati wake atajibu. Subiri,